Asante. Kwa majina naitwa Amos Mwita, ni mwenyekiti wa mabodaboda kijiwe cha FM alikokuwa anapaki marehemu Musa. Musa bana, mdogo mmoja mstaarabu tuliyemzoea kwa namna nyingine. Tumeumia sana, tumeguswa sana na huu msiba wa dogo, ila Mungu amlaze mahali pema peponi. Tunaomba serikali itusaidie kukamata muhusika.
Na Musa namfahamu vizuri, tumesoma naye tena, isitoshe tumesoma naye darasa moja. Tulisoma na Musa, alikuwa namfahamu vizuri, tulikuwa tunakaa naye karibu. Alikuwa ni mwanafunzi mjanja tu mwenye akili yake na alikuwa na ushirikiano na wenzake. Nilipata taarifa kwenye simu ya SMS kwamba Musa Upigi Ocharo amefariki. Sikuamini, niliendelea kuuliza kwa marafiki ambao tumesoma naye. Alimpata abiria wa kumpeleka Nyinchoka, kwamba alipofika huko Nyinchoka ndo abiria akamfanyia hivyo, kwamba akamjeruhi kwa kifaa kinachoitwa kama vile kinaitwa kama nyundo. Mimi nasikitika sana kumpoteza kijana mwenzangu kwanza, alafu nasikitika isitoshe ni mwanafunzi mwenzetu, alafu tunalingana naye rika sana.
Kwanza kwa mazingira ya tukio lenyewe, na mimi ni kiongozi naishi mtaa huu, kitu ambacho naweza nikalipa kwa huu msiba ni kuongeza jitihada zote kwa kushirikiana na wenzetu wa bodaboda ambao ndio wafiwa hasa, ili kuhakikisha kwamba huyo aliyekatisha maisha ya huyu mtoto anatiwa nguvuni haraka ipasavyo, japokuwa hatarudi, lakini kimsingi na familia itafarijika. Lakini nichukue fursa hii kwa bodaboda, tulishawahi kuongea mara kwa mara tu na ninaongea tena kwa mara nyingine. Tulishakutana sio chini ya mara kwa mwaka jana tu, sio chini ya mara tatu kwenye ukumbi ule wa polisi. Tulipeana elimu kwamba mtu anapokukodisha kwenda mbali, basi ujifikirie mara mbili mbili, anakupa hela yoyote anayotaka, lakini kuna kitu ambacho anakitafuta. Tulisha kuyaongea haya kwenye vikao vya kwetu. Labda nitoe elimu kidogo kwa mazingira ya hili tukio na huyu kijana huyu bwana mdogo, na hata kama kwa wengine, iwe ni bodaboda au na nini, unapoona mtu ana silaha ambapo wewe huwezi kupambana naye, ni bora umwachie hicho kitu aondoke nacho, lakini ubakie na ule uzima ambao wewe unacho. Sisi tutafanya jitihada ya kumpata. Swala la kuanza kupambana na mtu ambaye kimsingi mazingira yenyewe hayaruhusu, alafu hakuna msaada wote kwa hapo kwa ujirani, ni bora umwachie, kama ni pesa au na nini achukue, kama unaona kwa wakati huo uweze kupambana ili kuweza kuokoa maisha yako. Hakuna kitu chenye thamani kama maisha. Tunaona ndugu zangu. Lakini kwa yote vile nichukue nafasi hii kwa viongozi wa bodaboda ambao wako katika eneo la Mugumu mjini, Jumatatu saa 4 tukutane pale ofisini tuongee. Jumatatu saa 4 tukutane pale ofisini tuongee. Lakini tumeshapata pa kuanzia, wala haitachukua muda mrefu, ni ujinga tu. Huo aliofanya ni ujinga tu, hatachukua muda mrefu. Kwa sababu hivi kwa mfano ukishajua mtu anapoishi, sina hatua moja nzuri sana. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tutafanya jitihada kuhakikisha kwamba huyu aliyefanya tukio hili anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Mwenye taarifa zozote ambazo zitasaidia kupatikana kwa huyu mtu kwa haraka, basi atusaidie ili kusudi basi haki iweze kufanya nini, kutendeka.
Biblia inasema kwamba mwanadamu yote yule aliyezaliwa na mwanamke ni lazima atakufa. Lakini sasa wakati ukishamaliza mwendo umekufa, nini kinachofuata? Biblia inasema kwamba maandalio ya kwamba wapi nitaelekea na ni wapi nitapokelewa ni moyo wangu na ni moyo wako. Bwana Yesu atusaidie. Na hakuna mtu mwingine wa kuweza kuja kuandaa maisha yako. Hakuna baba yako, hakuna mama yako wa kuweza kuandaa maisha yako. Na ndio maana kila mmoja anaenda kwa njia yake. Na ndio maana kila mmoja anaenda kwa namna ambavyo Mungu anavyomuita. Bwana Yesu atusaidie. Ingawa tunabaki na majonzi mengi, lakini Biblia inaambia kwamba Mungu anatenda vile kwa kusudi lake. Lakini sisi sote tuliobaki hatujui ni nini ambacho kipo hapo mbele baada ya dakika kadhaa, baada ya dakika 5 ni nini ambacho kipo hapo mbele. Bwana Yesu atusaidie. Mambo haya yanapotokea, naweza nikasema kwamba ni zile nyakati za mwisho ambazo zilitabiriwa na Yesu mwenyewe. Upendo utapungua na upendo utapotea kabisa. Watu tutakuwa kujitenga na imani, tutakuwa na kujitenga na upendo, tutachukiana sisi kwa sisi, tutakuwa ni watu wa kutendeana mabaya.
Kufa ni lazima nitakufa, lakini sasa ninakufa nikiwa katika namna gani? Bwana Yesu atusaidie.